Haleluya, ndugu watazamaji wangu na ndugu wasikilizaji wangu wa channel ya Pastor Maliti Ushuhuda, na wasalimu katika jina la Yesu, na ninawakaribisha kuweza kusikiliza matangazo yetu ya kila siku kwa safari za Injili hapa Tanzania na nje ya mataifa mbalimbali. Ninakuletea tangazo la safari ya Injili katika nchi ya Kenya, na tutakuwa pale Nairobi, Kenya. Ni Kenya lakini tutakuwa mji mkuu wa Kenya, yani pale Nairobi, Kenya. Na ni wako Pastor Leonard Dionisi au Pastor Maliti Ushuhuda, mwenye shuhuda mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile pale Promova TV, akipatikana na title au anatumika jina anayosema mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga na pale Davista Mata, yani mganga na mchawi aliyekuwa anasababisha magonjwa kwa nguvu za giza kama vile kuwapatia watu magonjwa ya kansa na paralysis na kifafa na HIV na kuwalisha watu mbegu za kiume kichawi kwa njia za giza. Sikiliza nikwambie, ni ndiye ninayekuletea tangazo hili. Yesu aliniokoa, nilikuwa mtu mbaya, na nataka nikwambie Freemason wala Illuminati, Yesu ni kiboko yao. Yesu ni kiboko ya majini, kiboko ya magonjwa, kiboko ya uchawi. Unapolisikia tangazo hili ni kwa ajili yako we mtu wa Nairobi, Kenya, na ninakukaribisha kabisa kuanzia ile siku ya tarehe 9 nitakuwa ndani ya jiji la Nairobi, Kenya, na siku rasmi kabisa ya tarehe 12 tutakuwa tayari katika huduma. Tutaanza huduma tarehe 12 pale mjini Nairobi, Kenya. Tutakuwa katika ukumbi wa unaoitwa YWCA of Kenya, Nyerere na Mamlaka Road, ni pale Kenya. Tutakuwa katika ukumbi wa mtumishi wa Mungu atapatikana hapo na atakuwa akifanya maombi na maombezi kwa watu wote. Yawezekana unasumbuliwa na nguvu za giza, unasumbuliwa na roho za ndoto mbaya, unasumbuliwa na ndoto za kula vyakula, una maswali au una majibu, ni nuksi, giza, umeharibiwa nyota yako kiafya, kibiashara, kikazi, elimu ya watoto wako, una vyeti havina kazi, ni mgonjwa, paralysis, magonjwa kama HIV, kifua kikuu na magonjwa ya arara na magonjwa mbalimbali, nguvu za giza, roho ya uganga, mizimu, matambiko, mila na desturi na desturi mbaya ambazo labda zinaendelea kuonelea maisha yako. Ni siku ya kufunguliwa, kuwekwa huru kutoka kwenye vifungo vya giza. Ni siku ya neno la ushuhuda na ukombozi, watu kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12 mstari wake wa 11. Tutamshinda kwa neno la ushuhuda, tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wale walio tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kumtumikia Mwokozi, kumtumikia Mungu aliye hai. Hivyo nikualike kabisa we mtu wa Nairobi, usipange kukosa. Ni mtumishi wake kutoka Mwese, Katavi, Tanzania. Atapatikana siku hiyo na tutakuwa pamoja kabisa. Usikate tamaa unapolipata tangazo hili, mwalike rafiki yako, alika wengi zaidi. Zidi kusambaza tangazo hili unapolipata, usubscribe na kushare na kulike kwa wale marafiki waweze kufika ile siku ya tarehe 12. Siku ya tarehe 12. Usipange kukosa. Itakuwa ni siku ya kufunguliwa, kuwekwa huru kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya giza, kutoka kwenye nguvu za shetani, kuonelewa na kuteswa. Watu wote wataombewa bure kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nawe utawekwa huru mbali na mateso bure kabisa kwa jina la Yesu. Tutakuwa na muda mzuri wa kumsikiliza kila mmoja mmoja na Kuweza kufanya ushauri pamoja naye. Mtumishi wa Mungu atakutana na kila mtu ambaye atakuwa tayari kukutana naye bure. Kukutana naye ni bure kabisa, na utafika, tutakushauri kabisa na maombi na maombezi kwa njia ya kila mtu mmoja mmoja yatafanyika bure kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Sipange kukosa. Tutakuwa na semina ya nye nguvu, semina ya neno la Mungu na ushuhuda. Maana mtumishi wa Mungu, Mungu alimwokoa, alikuwa mtu mbaya, mchawi, mganga mchawi aliyekuwa anahamisha ufahamu za watu, akili za watu, kama vile kuhamisha akili kwa watoto, kuinamisha watu, kuwafunga kwa mazezeta, kuwapiga watu vichaa, paralyze, kumhamisha mtu aliyejenga nyumba nzuri akahamishwa akaikataa ile nyumba yake. Hivyo yote hayo utasikia na mengine mengi zaidi, kama vile kupiga vichomi, mengi kabisa, kurusha magonjwa kwa watu kichawi. Lakini Yesu amemwokoa sasa, anamhubiri Kristo kwa mataifa yote. Kumbuka ni Nairobi zamu hii. Ni lini? Ni tarehe kuanzia tarehe 9, na Mungu atakuwa amejalia, atakuwa katika mji wa jiji la Nairobi, Kenya. Na tarehe 12 tutaanza rasmi huduma, na kadri ya Roho Mtakatifu atakavyotuongoza tutaendelea kuwa pale Nairobi kwa ajili ya huduma. Kumbuka ni Nairobi. Ukitaka kufika kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa namba hizi. Namba zetu kwa maelezo zaidi ili kufika mahali husika, namba hizi utampata coordinator wa Nairobi, coordinator wetu wa Nairobi kwa ajili ya kufika sehemu husika kwa ajili ya huduma. Utapiga namba 0724748316. Tazirudia namba hizi kwa mafungu ni 0722 748 316. Namba yetu ya pili ambayo utawasiliana nasi zaidi kwa ajili ya maelekezo wapi na ufike kwenye ukumbi wa YWCA of Kenya, Nyerere Kwaju, Mamlaka Road, Nairobi. Utawasiliana tena kwa namba yetu ya pili ni 0742 592 na 580. Tazirudia kwa pamoja namba hizi ni 0742 592 580 580. Mungu wa mbinguni akubariki. Namba yetu ya mwisho iko namna hii ni 0 0 742 592 580. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni wako Pastor Maliti Ushuhuda au Pastor Leonard Dionizi au mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga au mganga mstaafu kutoka Sumbawanga, Katavi. Katavi. Sasa sikiliza vizuri, kutoka Katavi kule kwenye mitandao, kwenye channel zingine wamezipa title hiyo ya mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga. Mimi acha nikupe hii, nasema kutoka Mwese, Katavi, Tanzania. Usipange kukosa, ni Novemba 9 hadi 12 mwaka 2022. Ni kwako, kazi ni kwako, kazi ni kwako kabisa, wewe mtu wa Nairobi, Kenya. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare ili wengine waweze kupata tangazo hili. Barikiwa sana na Mungu wa mbinguni akupe neema. Amen.